John, fanya kazi. Nimekuamini kwa dhati, piga kazi. Wapo watakao kulaumu, lakini uhodari wako na uaminifu wako, pamoja na kwamba watakulaumu, lawama ni mtaji, na mtaji wa maskini ni nguvu zao, ni nguvu zetu wenyewe. Ndio.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Mzee Mkapa.
Ndio.
Kiukweli nafuata haya yote nayafuata kutoka kwenu ninyi. Niseme tu kwamba katika Tanzania yetu hakuna mtu atakayekuja kututengenezea Tanzania isipokuwa sisi wenyewe. Nafahamu vika naraumiwa sana, lakini pamoja na kulaumiwa huku, nataka Tanzania iweze kusonga mbele. Nimefuata kutoka kwenu ninyi, kutoka kwa Mzee Mkapa hapa, kutoka kwa Mzee Jakaya, na nyinyi mmefuata kutoka kwa Mwalimu. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kama kilivyotakiwa. Nikushukuru sana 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 kwa maneno yako mazuri ambayo ya kujenga taifa letu hili. Na mimi ninafarijika sana. Wapo watu watakaosema kwamba tunakwenda kinyume, lakini nataka niseme tu watanikumbuka.
Lakini napenda niseme hili ili Watanzania wafahamu
Sawa sawa.
kuwa maendeleo yetu yana jasho na vumbi jingi sana.
Sawa sawa mzee wangu.
Hivyo ni wajibu wetu kuzingatia, kutii tamaduni, kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ili kuleta ujuzi na ufanisi katika teknolojia ya maendeleo ya taifa letu.
Sawa sawa mzee wangu.
Lakini pia lawama ni tamu itokapo mdomoni, lakini tukumbuke kuwa lawama haitopelekea mkono wako kwenda kinywani.
Sawa. Na ndio maana nasema hivi, Watanzania watanihurumia kwa ninavyohangaika hivi. Tanzania ya viwanda, Tanzania ya nini? Pamoja nikishirikiana na Mama Samia tunafanya kazi nzuri sana. Niwapongeze sana kwa kuendelea kunisimamia ili kusudi niendelee kutengeneza Tanzania. Nashukuru sana. Haya mawaidha ninayoyapata hapa ni ya kunitengeneza mimi, na Tanzania itasonga mbele endapo watakuwa pamoja na mimi.
Na jambo jingine napenda niwakumbushe wafanyakazi.
Sawa sawa.
Wafanyakazi kwa kadiri muda waliopangiwa na serikali, lakini swala si muda, bali kiasi cha kazi ambacho wamepewa na kukifanyisia kazi kutokana na muda waliopewa. Maana wapo wanaofanya kazi kwa muda, lakini muda ule haukidhi mahitaji ya kazi aliyoifanya. Huo ni uzembe wa hali ya juu. Ninaamini kuwa kazi ulionayo ni kubwa na itajenga ufanisi wa taifa letu. Hivyo usimamizi ulio hodari chini yako ni mwamba utakaojenga taifa letu kuwa imara zaidi.
Nikushukuru sana mzee wangu. Kwa kweli sina mengi ya kuzungumza kwa sababu ninafahamu fika yote yanayotoka kinywani kwako yanatoka kwa sababu ya kuionea huruma nchi yetu.
Ndio.
Watanzania wapo watakaoniona umuhimu wangu, lakini wapo ambao wataona kwamba huyu mtu bora apite tu. Sasa basi, nakushukuru sana mzee wangu. Tena upo jembe langu hapa. Kwa kweli najivunia sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Usiache kunipa maneno haya ili yaweze kunitengeneza, naweza kunijenga mimi pamoja na Mama Samia.
Nashukuru sana na
Na ndio maana nataka ni empowerment these women. I have to empower them ili kusudi waweze kutengeneza Tanzania, kwa sababu wanawake na wenyewe wanaweza.
nashukuru sana.
Na siamini kama Mama Samia ataweza kuwaangusha wakina mama wenzake.
Asante sana.
She's a very good woman. I'm proud of her.
Thank you.
Thank you very much kwa usimamizi wenu, kwa mambo mengine ambayo mmenifanzia.
Thank you very much.
Mungu akawabariki sana.
Amen.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante.